Mambo vipi? Leo niko katika pande za Ilonga madukani nikiwa na mizunguko hapa na pale, nikakutana na msanii mmoja anaitwa Shi Bee Tz. Nimeamua kuja kufanya challenge naye tuone kwamba nini anaweza au vipi, maana siku zote wanakuambia kwenye mapambano kwanza kipaji usika na tujue ana kipaji gani yani, kwa sababu sometimes tunasikia namuonaga sana katika YouTube, Facebook nini akiwa naimba imba, kwa hiyo nataka nijue leo zaidi. Kwa hiyo naombeni sana tusaidie kujiongea, tumsikilize kijana nini anasema. Kwa mambo vipi?
Fresh, sijui upande wako.
Mwanangu fresh yote harakati yani.
Zinaenda, zinaenda.
I think hiyo ndo Shi Bee Tz, sio?
Yeah, Shibi hapa mzee wa Pakalaba.
Nikuulize kidogo swala la kizushi ni kama tujali.
Yeah, haina shida, uliza uliza.
Hivi katika wasanii ambao unawasikia kati ya Diamond Platnumz, Konde Boy, Rayvanny, Mbosso Khan na Alikiba, msanii gani unapenda sana kumsikia?
Yeah, hapo kwa upande wangu I think ni Mbosso, ni Mbosso.
Kweli kabisa, ni Mbosso kabisa, Mbosso Khan. Ni nyimbo gani unaielewaga sana ambao ukikaa unasema Yesu mshikaji kweli alikuwa amepiga, natamani pia na mimi nifika kama yeye. Nyimbo gani?
Power, power, power kama power ndio nyimbo ambayo naikubali sana, nyimbo ya Mbosso.
Je, unaweza taka kuipiga kidogo hata mashabiki wakakuwa unajua kweli uko una kipaji au nini yani? Unaweza ukaigonga kidogo tukasikia watu wakakuona kama kweli wewe hii unaweza.
Yeah, of course naweza, naweza, naweza.
Sasa mashabiki zangu, naomba msikie yule kijana akiwa anapiga goma la power hata kwa sekunde kadhaa, hata verse moja tumsikie nini anacho, nini kijana alichobarikiwa nacho na Mwenyezi Mungu, ya tumsikie nini anachofanya hapo.
Yeah.
Sasa kaanza sasa.
Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, serusi zila nazopata mia filmia, ah, mjusi ukuta wa parasta na upalamia na kama yeah.
Aha. Oh, inatosha blaza, inatosha blaza, inatosha blaza. Ah, see. Oh, kama ni Mbosso mwenyewe yani mwanangu, napiga vitu vile vile ambavyo Mbosso ambavyo mwenyewe alivyopiga yani mwanangu. Oh, mwanangu sana napenda kuimbia nyimbo gani, labda singeli, bongo flava au nini labda unachokipenda sana?
Ya kiukweli mimi sina nyimbo, yani mimi siangalii mziki gani nafanya. Mimi nipo kama kiwembe kote kote nakata. Ukinipeleka kwenye singeli, ukinipeleka kwenye hip hop, bongo flava ndo hatari.
Na tangu uanze kujua kipaji chako na miaka gani mpaka sasa hivi na umri gani umepita mpaka ukajua mimi na kipaji cha kuimba? Imepita, umejua juaje kama una kipaji cha kuimba?
Ya, nimejua kwa sababu nina kipaji cha kuimba, nilikuwa ni mtu wa kukopi nyimbo za watu. Kwa hiyo nikisikiliza tu nyimbo ya mtu nina uwezo wa kuimba papo kwa papo, ndio maana nikagundua nina kipaji, nikaona nijaribu, nimejaribu na ngoma zinaenda.
Kuanzia mwaka gani?
Ya, of course kama 2015 wakati nipo darasa la 7 hivi.
Ah, sasa hivi kuna nyimbo yako yote ambayo ushawahi kurekodi hapo awali au ndo bado hujaanza kazi ya kurekodi?
Ya, ishaanza na nyimbo kama 3 hivi nisharekodi.
Unaweza kututajia kidogo ili mashabiki wakazijua kama nyimbo gani na nyimbo gani labda unapatikanika kwenye platform gani na aina gani?
Yeah, na nyimbo 3, moja singeli inaitwa Pakalaba, moja ya mapiano inaitwa Mwisho wa Mwezi, na hip hop moja inaitwa Freestyle. Hiyo imeenda na mtu 3, kuna Shaloboy, Jizo pamoja na mimi, inaitwa Uwezo Freestyle. Unaweza ukapita pale YouTube yangu kupitia Shi Bee Tz, Instagram, TikTok, Facebook, ya natumia Shi Bee Tz.
Ah, I say kuna nyimbo moja Pakalaba, sometimes naisikia sana sana sana. Hata mashabiki sometimes nikiwafuatilia wanakuambia ni nyimbo umetoa muda mrefu ila mpaka sasa tujajua video inatoka lini. Maana watu wengi wanashauku kuona video kwamba itakuwaje, maana nyimbo ni kali ila watu hawajui kwamba video inakuwa kuwaje. Kwa hiyo watu wengi wanataka kujua video. Vipi unazungumzia kuhusu hili swala?
Ya nyimbo kweli imetoka muda, changamoto ilikuwa balance ni ya pesa kwenye video, lakini wakae tayari, wakae tayari, maana tayari tushashuti Pakalaba official, karibu inatoka hapo karibuni, tushashuti, mambo mengine yanaendelea.
Ah, je, hizo nyimbo zingine nazo kutakuwa kuna video au itakuwa ndio hiyo Pakalaba tu?
Ya zote zinaweza zikawa na video, changamoto ni balance ya pesa, pale itakapojipata ngoma zitaendelea kutoka video.
Asante sana blaza, umejua umetisha sana. Sema mashabiki wa jamaa kijana Shi Bee Tz, basi kama mtakuwa mnapita YouTube wapi, mnabidi msubscribe kila kitu ambacho kinachotokea. Huyu ndo kijana yenu, inabidi mumsupport kwa kila kitu. Kama ndo anajitafuta tuseme sivyo?
Yeah, bado najitafuta.
Anajitafuta kijana bado hajajipata. Kwa hiyo ushirikiano wenu ukafanya kijana Aonekanike kidogo kwa watu jamani. Support vijana inahitajika sana. Nasema asante sana, tutakutana next time wakati mwingine.